Yes, mpenzi mtazamaji, na uchambuzi wetu huu hapa, tuanzie pale nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imetoa amri ya kuwahamisha Wapalestina kutoka Khan Younis. Israeli imetoa amri ya kuwahamisha Wapalestina katika baadhi katika maeneo ya Khan Younis pamoja na maeneo ya jirani, amri ambayo huenda inaashiria Israeli inapanga kushambulia tena mji huo wa kusini mwa Gaza. Inaonyesha kwa mara nyingine kwamba hakuna mahali salama huko Gaza. Juhudi zaidi zinahitajika kulinda raia, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema siku ya jana. Mkazi ambaye anaishi katika eneo ambalo watu wanahatarishwa, Ahmed Najari, ameliambia shirika la AFP kwamba woga pamoja na wasiwasi mkubwa umewakumba watu baada ya amri ya kuhama. Amesema kwamba aliona idadi kubwa ya wakazi wakiondoka. Amri hiyo ya kuhamisha watu inajiri wakati kukiwa na taarifa kwamba Israeli ilimwachilia huru mkurugenzi wa hospitali ya Gaza siku ya Jumatatu kama sehemu ya kuachiliwa kwa Wapalestina kadhaa ambao walirejea Gaza kwa ajili ya kupewa matibabu. Mohamed Abu Salim alikuwa akizuiliwa tangu mwezi Novemba. Aliongoza hospitali ya Shifa huko Gaza ambayo ilivamiwa na wanajeshi wa Israeli mwezi huo huo, huku wakidai kwamba wanamgambo wa Hamas walikuwa wakitumia kituo hicho kama kamandi yao. Na wakati huo huo, Marekani imesema kwamba inadhamiria kabisa kuepusha vita kati ya Israeli pamoja na Hezbollah. Marekani imedhamiria kuzuia mzozo wa kijeshi kati ya Israeli pamoja na wapiganaji wa Hezbollah walioko kusini mwa Lebanoni kukua na kuwa vita vya pande zote, mwanadiplomasia mkuu wa Marekani amesema siku ya jana, huku akikiri kwamba kuongezeka kwa wasiwasi kuelekea vita kamili kati ya Israeli pamoja na Hezbollah. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kwamba hakuna upande hata mmoja unaotaka vita. Amesema haamini kwamba Hezbollah inataka vita. Ameiambia hadhira katika taasisi yake yenye makao yake mjini Washington. Amesema pia Israeli haitaki vita, ingawa wanaweza kuwa tayari kukabiliana na vita endapo italazimika kufanya hivyo. Ameongeza kusema kwamba Lebanoni haitaki vita kwa sababu itakuwa ni mwathirika mkuu wa vita hivyo, na Irani pia haitaki vita kwa sababu fulani, kwa sababu inataka kuhakikisha kwamba Hezbollah haitokomezwi na inaweza kushirikiana Hezbollah kama turufu endapo itahitajika. Maoni ya Bwana Blinken yametolewa wakati Israeli ikiashiria shinikizo la nchi la kijeshi la Gaza litaruhusu vikosi vyake kutenga rasilimali zaidi kushughulikia tishio linaloletwa na Hezbollah inayoungwa mkono na Irani katika upande wa kaskazini. Blinken alirudia wito wake kwa kiongozi wa Hamas Yahya kukubali pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano na kusema kwamba Washington imedhamiria kutoachwa nyuma katika ujenzi mpya wa Gaza baada ya vita hivyo. Na hapo hapo nchini Marekani tunaambiwa kwamba mahakama ya juu kabisa ya Marekani imeamua Trump ana kinga ya kiasi. Mahakama ya juu ya Marekani siku ya jana imetoa maamuzi kuhusu rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kwamba ana kinga kwa matendo yoyote rasmi yaliyofanywa ya kujaribu kubadili kuchaguliwa kwake tena katika uchaguzi wa mwaka wa 2020, lakini hana kinga kwa matendo yasiyo rasmi. Mahakama hiyo imeziachia mahakama za chini kufanya maamuzi ni kesi zipi ambazo Trump anaweza kufunguliwa mashtaka. Uamuzi huo wa majaji 6 dhidi ya 3 kwenye siku ya mwisho ya muhula sasa wa mahakama unamhakikishia Trump kuwa atashtakiwa katika kesi kabla ya uchaguzi wa Novemba 5 ambapo yeye ni mgombea mteule wa chama cha Republican. Anatarajiwa kukabiliana tena na Rais Joe Biden, mdemokrati aliyemshinda katika uchaguzi wa mwaka wa 2020. Trump amekanusha kufanya kosa lolote linalohusishwa na matokeo ya uchaguzi wa mwaka wa 2020, lakini kwa muda mrefu amekuwa akidai kwamba Kukuwa na matatizo katika upigaji kura na kuhesabu kura ambayo kumemfanya ashindwe kupata muhula mwingine wa miaka 4 huko White House. Kama akishindwa katika uchaguzi wa Novemba, huenda mara tu akakabiliwa na kesi inayohusishwa na uchaguzi wa mwaka wa 2020, lakini kama akishinda anaweza kumwelekeza mwanasheria mkuu wake, mwendesha mashtaka mkuu wa nchi, kuachana na kesi hiyo. Mahakama Kuu ilikuwa ya kwanza kufanya maamuzi iwapo rais wa zamani huenda akashtakiwa kwa kesi ya uhalifu kwa vitendo vya kufanya wakati akiwa madarakani au kama kinga ya kumzuia kushtakiwa. Misingi ya sheria za Marekani unaelezea wazi kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, kuwa kila mtu ana uhuru sawa, lakini pia kila mtu anaweza kushtakiwa kwa kuvunja sheria. Trump alidai kuwa ana kinga ya kiutendaji, akisema kwamba kumshtaki kwa kujaribu kubadili kushindwa kwake miaka 4 iliyopita, alikuwa akichukua hatua kama rais, akijaribu kuimarisha uadilifu katika matokeo, na akisisitiza kwamba alishindwa kwa sababu ya wizi pamoja na matatizo mengine katika uchaguzi huo. Donald Trump ameshindwa katika dazeni ya kesi mahakamani, akidai kuwa aliibiwa katika uchaguzi alipowania awamu ya pili, na mpaka hivi leo mara kwa mara anatoa madai kama hayo ambayo sio kweli, na mara chache akisema kwamba ameshindwa kuchaguliwa tena na Biden. Mwanasheria maalum katika Wizara ya Sheria anafahamika kwa jina la Jack Smith amemshutumu Trump katika makosa yake yaliyowasilishwa huko Washington karibu na mwaka mmoja uliopita kwa njama ya kutaka kubadili matokeo ya uchaguzi wa mwaka wa 2020, kujihusisha na njama ya kubadili kushindwa kwake ili abakie madarakani. Na kule nchini Kongo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba wafanyakazi wawili katika shirika la misaada wameuawa mashariki mwa nchi hiyo. Wafanyakazi wawili wa shirika la msaada lenye makao yake nchini Uingereza wameuawa katika mashambulio dhidi ya msafara wao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wafanyakazi hao walikuwa wanasafiri kwa barabara kutoka mji wa Lipero kuelekea Butembo katika eneo lenye vita katika jimbo la Kivu Kaskazini waliposhambuliwa siku ya jana wakiwasili Butembo, alisema katika taarifa bila kutoa maelezo zaidi. Makundi mengi yenye silaha yanashindania ushawishi pamoja na rasilimali katika eneo lenye utajiri wa madini la Kivu Kaskazini ambalo pia limekuwa likipambana na uasi kwa zaidi ya miaka 2 ambao umezidisha mzozo wa kibinadamu, huku zaidi ya watu milioni 2.7 wakihamishwa kwenye makazi yao ndani ya jimbo hilo. Kiongozi katika eneo hilo Alain Kiwema amethibitisha kuwa msafara wa shirika hilo ulishambuliwa na kusema magari yake matano yalichomwa moto, lakini hakusema nani alihusika na mashambulio hayo. Na nchini Kenya tunaambiwa takwimu ambayo imetolewa inaambiwa kwamba watu 39 waliuawa katika maandamano nchini Kenya, tume ya haki za kibinadamu imeripoti. Wanasema jumla ya watu 39 waliuawa katika maandamano dhidi ya serikali nchini Kenya, tume ya kitaifa ya haki za kibinadamu imesema siku ya jana, huku wanaharakati wakiongeza juhudi za kuitisha duru nyingine ya maandamano. Idadi hiyo ni maradufu ya ile iliyotolewa awali pamoja na mamlaka kuhusu watu waliouawa katika maandamano kupinga nyongeza za ushuru. Takwimu kutoka katika rekodi zetu zimeonyesha kuwa watu 39 wamekufa na 361 wamejeruhiwa kuhusiana na maandamano ya nchi nzima. Tume hiyo ya haki za kibinadamu inayofadhiliwa na serikali imesema katika taarifa yake, na kuongeza kuwa takwimu hizo zinahusu kipindi cha kuanzia Juni 18 mpaka Julai 1. Amesema kwamba pia kuna kesi karibia 32 za watu waliotekwa na waandamanaji 627 waliokamatwa. Maandamano hayo yakiongozwa haswa na vijana yamefanyika kwa amani kwa kiasi kikubwa, lakini yaligeuka kuwa ni vurugu mbaya siku ya Jumanne wiki iliyopita, wakati wabunge Alipopitisha mswada wa fedha wenye utata. Baada ya mswada huo kupigwa kura, umati wa watu ulishambulia jengo la bunge mjini kati Nairobi, katika sehemu ya jengo hilo kuchoma moto, huku polisi wakifyatua risasi. Anasema Rais Ruto amesema katika mahojiano pamoja na televisheni siku ya Jumapili kwamba watu 19 walifariki katika maandamano hayo na kusisitiza kuwa hahusiki kamwe katika umwagaji damu na kuahidi kwamba uchunguzi kuhusu vifo hivyo unafanyika.